Ya bana, nimekupigia afande, kuna kitu nilikuwa nataka kuclarify kidogo ambacho ni cha kisanaa kuhusiana na mtazamo ya kwako na Professor J.
Ni jambo gani sasa?
Nini kilisababisha kwamba Professor J hakuwepo kwenye ile video? Kwa sababu JD alituambia kwamba sio yeye, ni bifu iliyokuwepo kati yako wewe na yeye. Unakumbuka nini kilitokea?
Sidhani, mimi nafikiri yani labda narudia kusema kila siku kwamba kwenye mafanikio kila mtu ana labda yake ya kuyapokea. Hasa ile wimbo kama unavyoona, of course ni wimbo wangu, niliuandaa kila kitu, ingawa kila mmoja aliandika verse yake kati yangu mimi Jay na Solo. Lakini unaweza kuona kwenye upande wa chorus pale aliimba Jay kwa asilimia zote, sawa. Kwa sasa sikujua, maana baada ya video pale ndo of course mimi nikawa naona sipati ushirikiano wake tu. Kwa hiyo iko hivyo kwamba hata mimi mpaka leo ukiniambia sababu hasa ya msingi ni ipi, ila nilichojua ni kwamba tulipata tarehe ya video na Dilika kama alivyokuwa manager, tukataarifiana wote, ndio maana Solo aliweza kutoka Dar akaja mpaka Morogoro kwa ajili ya video. Na mimi pia kuna kipande cha video nimekifanyia Dar kule kule, nilikuwa na Dar ili nifanye nao pamoja wote, na kama ikibidi tuje tumalizie Morogoro, lakini sasa sikuwa napata ushirikiano. Kwa hiyo siwezi kusema pengine yeye ndio anaweza akajua kwa dhati ya moyo wake ni kitu gani, na mimi nikaja kuona kama pengine labda pengine nyimbo imefanya vizuri, sasa labda sijui, lakini binadamu
Kwa hiyo afande, unataka kusema hadi sasa hivi mmeshakuwa watu wazima, ni zamani, haujawahi kujua ni nini kilikuwepo kati yako wewe na Jay?
sikuwahi kujua, baki na kusema tu kwamba pengine ndio binadamu umeingiliana. Sababu binadamu tuna mambo mengi na moyo wa mtu ni kichaka. Kwa hiyo sikuwahi kujua kwa dhati ya moyo wangu, lakini nadhani yeye labda na watu ambao walikuwa nao karibu wanaweza kawa walijua kama ilikuwa ni kusudi au ni bahati mbaya. Ingawa mimi binafsi nadhani siwezi kusema tena kusudi, kwa vile mara nyingi kwa wanasema kwamba muda kidogo niko na ratiba hivi na kwenda huku. Kwa hiyo mimi ningekuwa tayari kusubiri ule muda ufike, lakini sasa na meneja yangu alikuwa ndo kupelekea JD, naye akasema na kazi atakiwa itoke kwa sababu atakuwa iende kwenye nani TV, na wakati ule kulikuwa na watu wananchi au store wananunua video. Kwa akasema sana tutamsubiri kila siku kuja kazi tu itoke, na mimi nilikuwa namuona nipige tarehe kesho, kesho kutwa. Kwa sisemi moja kwa moja kwamba alikuwa na chuki na nini, lakini alikuwa anasingizia, na of course alikuwa anasema alikuwa ratiba zimembana. Sasa huwezi bisha, sababu yeye ndio mwenye ratiba zake.
Kwa hiyo hiyo ilitokea wakati wa audio. Session ya audio ilikuwaje? Mlifanya pamoja au ilitokea wakati wa video?
Wote tulifanya pamoja, kila mtu alikuwa na mzuka wake kwamba aliingiza solo siku yake, na baadaye mimi nikaenda nikaingiza sehemu yangu ile verse yangu, na siku ya kumalizia yeye akaja Bongo Records, na mimi nilikuwepo pale na P-Funk alikuwa ametoka kwenye safari za show huko, yeye siku ya kupelekea kwa atembea na Bwana Misosi. Kwa akatoka na Bwana Misosi kutoka Mwanza, wakatoka moja kwa moja airport wakaja, na mvua ilikuwa inanyesha nadhani. Wakanikuta mimi na majani pale, wakaingiza vocal fresh na nikampa baraka kama sasa mwanangu, kwa sababu umekuja na mvua umechoka na vitu kama hivyo na umepambana kwa ajili ya kazi yetu hii. Kumbuka je, ni mshikaji wangu mimi au vipi? Kama kwa sababu umepambana sana mwanangu na umetoka huko na mvua nini, hebu chorus kabisa maliza yani. Umeona? Kwa sababu mimi nilishindwa kufanya chorus au kumwambia mtu mwingine afanya, nikaona ni mwanangu, damu yangu, mshikaji wangu. Kwa sababu na chorus inatakiwa tufanye chorus kabisa tumalize, kavipi wewe komalie, kwa sababu da umeonyesha moyo sana kwenye kazi yangu ndugu yangu. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini kwenye video ndio ikawa kidogo na hali tofauti, simtofahamu ambao wanasema. Mimi binafsi mpaka leo sijui ilikuwa ni makusudi au ni bahati mbaya. Sababu mimi nilikuwa tayari kuendelea kusubiri, lakini manager pia akaona haikuwa katika hali ya kawaida, sababu mara nyingine anaweza akasema nimebana na show, lakini mnasikia mbona yuko tu mtaani kwao Kimara.
Kwa hiyo baada ya pale ya ile video kutoka na nini, mahusiano yenu na Jay kisanaa yalikuwaje ukilinganisha na
Unaona? Akawa kawaida, haikuwa na ilileta tatizo kidogo, umeona, lakini yeye binafsi nadhani bado aliamini kwamba alosababisha vile je Mdilinga, kwa sababu mimi nilikuwa tayari kumsubiri. Akasema mimi sasa niko na management inaamua kwamba tumesubiri sasa tuendelee. Kwa hiyo inawezekana JD akasema ahusike kiko namna moja au nyingine. Mimi kama nilivyosema sijui sababu ni nini, umeona, kwa sababu yeye hajawahi kuniambia kwamba hataki, lakini pengine sababu ni ile kwamba manager anataka afanye kazi yake bana, kazi imalizike, umeona. Kwa mimi niko tayari kumsubiri, lakini manager
Okay. Kwa kama nimeelewa, sorry afande, kama nimeelewa ni kwamba Jay hakupenda kutoonekana, yaani hata baada ya video kutoka hakupenda kitendo cha yeye kutosubiriwa.
ya nadhani je hakupenda. Kwa ndio maana bado nasema kwamba hakufanya makusudi.
Lakini pengine labda ndio hivyo, unajua kuna mambo ya mitulinga, mambo yetu ya mitulinga. Sometimes unaweza kama si mchizi wangu, bwana mwambie jamaa director, mimi leo niko busy, nitakuja kesho. Kwa hiyo ile hali ikawa manager inamuudhi. Ila mimi binafsi nilikuwa nasema anyway poa, tamsubiri. Lakini mwisho wa siku baada ya video, yeye alionyesha wazi kwamba hakupenda kwa nini akutokea kwenye video, kwa sababu yeye ni mshiriki mkubwa kwenye ile video, kwa hiyo hakupenda kusema kweli.
Okay, nadhani sasa hivi tumeipata clear sana hii story kwamba huenda kweli ilikuwa tu hivi, ngoma ilikuwa tayari ni kubwa wakati mnapanga mipango ya video.
Ile ngoma ilikuwa kubwa kwenye audio, sababu ile ngoma nilitambulisha siku ya kwanza ya uzinduzi wa albamu yangu ya Mkuki Moyoni. Ndio mara ya kwanza Majani katoka nayo studio kwenye show uwanjani pale, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijaisikiliza vizuri. Alisikiza kidogo tu nyumbani, jioni ikawa show, na ile show ilivunja rekodi ya watu. Kwa watu walikuwa wengi mno Jamhuri Stadium. Siku ya kwanza ile nyimbo inatambulishwa na tukaiperform wote, mimi, Professor J na Solo, sababu wote walikuwepo. Kwa hiyo ndio siku ambayo nyimbo ilitambulishwa na ndio siku ambayo nyimbo ilibang sana kuanzia siku ya kwanza. Ile nyimbo ilianza kubang kwenye uwanja kabla ya kwenda kwenye radio. Kwa hiyo ilianza kubang Jamhuri Stadium Morogoro, ndio siku ya kwanza Majani kaja kwa ajili ya show na wasanii wengine akaniambia nimekuja na CD ya ule wimbo uko tayari mtazamo.
Morogoro, Jamhuri Morogoro.
Tukausikiza kidogo home, lakini muda kama mara moja mara mbili, baada ya hapo show uwanjani. Kwa hiyo tukaenda moja kwa moja akaenda nao uwanjani na akawa nao yeye mwenyewe kama master, ndio alikuja na master.
Afande, mistari mliweza kuifuatiliza kweli?
Tuliweza sababu zamani hatufanyi kama wadogo zetu sasa hivi wa nyimbo studio. Na ndio maana hata kama tungo zao kidogo zimekuwa dhaifu. Sisi tunafanya nyimbo zamani, tunaandika nyimbo, yani tunaandika nyimbo kwa mwezi, miezi miwili mitatu mpaka urekodi, maana yake unakuwa umeshaikariri alafu umeshaiedit.
Okay.
Kwa hiyo kidogo tofauti na wadogo zetu yani.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tumeshaijua yani.
Okay, shukran sana afande, umeclarify vizuri sana hii story. Shukran.
Poa poa.